Kwenye kata zenu kuna miradi mbalimbali inaendelea. Usimamizi wa miradi ya maendeleo tusiwaachie hawa wataalamu wa ngazi ya halmashauri peke yake. Wewe pia kama diwani katika eneo lako kuna shule inajengwa, kuna hospitali inajengwa, una jukumu la moja kwa moja kufuatilia ule mradi pale, ili sasa kwa pamoja tukishirikiana miradi hii itakuwa imetekelezwa vizuri kwa kuzingatia thamani ya pesa. Kwa hiyo niwaombe sana, miradi inayoendelea katika kata zetu tupige macho pale, na ukiona kuna kitu hakiendi sawa, basi wasiliana au chukua hatua kwa mamlaka uliokuwa nayo. Ukiona kuna mtu ambaye unatakiwa mueleze hiyo tatizo, mueleze tatizo, achukue hatua, ili sasa hii miradi yetu iweze kusimamiwa vizuri. Kuna tabia ya miradi ambayo inachangiwa na jamii. Let's say jamii wamesema tunataka tuanzishe shule labda shikizi au shule ya msingi. Wanachanga mawe, wanachanga nondo, michanga na nini. Usimamizi wa miradi ile sio mzuri. Mara nyingi ukienda kumulika pale, badala ya kukuta labda nondo zilitakiwa ziwekwe 2, 5, 4, unakuta ziko 2. Kwa hiyo usimamizi wake sio mzuri. Kuna wazo linakuja, watu wanafikiri kwamba wananchi wakichanga mawe, nondo, kokoto, wakachanga 10,000 kwa ajili ya miradi hii ya kujiimarisha kule kwao kwenye maeneo yao, hizo sio fedha za umma, kwa hiyo hazitakaguliwa. Naomba niwakumbushe, naomba niwaeleze, pesa yoyote inayochangwa na mwananchi, hiyo ni pesa ya umma, inatakiwa ifate sheria, kanuni na taratibu zote za utekelezaji wa miradi ya serikali. Yaani tusichukue tu michango wananchi tukatafuta fundi tu huko kienyeji yenyeji tukaanza kujenga, hatujazingatia vigezo vyote vya ujenzi wa majengo ya serikali. Kama tulikuwa tufahamu hilo, tufahamu kwamba fedha zote zinazokusanywa na wananchi ni fedha za umma. Kwa sababu hata hizo zinazoenda kupelekwa zinajengwa ni ushuru, kodi, ni hela za umma. Maeneo yenu, naomba mlitambue hilo kwamba umeshakusanya kokoto, umeshakusanya mchanga, sijui nondo, sijui pesa za wananchi. Kama hizo taratibu mtendaji wako wa kata hazijui, aulize kitengo cha ujenzi, idara ya ujenzi hapa makao makuu, apate muongozo ni namna gani sasa anaanza kujenga hilo jengo ili liwe na ubora unaotakiwa kwa kuzingatia thamani ya pesa. Maana nimeona miradi mingi inayoenda imeanzishwa na jamii, ukienda ukimulika vizuri kuna shida. Miradi iliyoanzishwa na jamii ilianza kujengwa, ukienda kumulika kuna shida. Kwa hiyo naomba tusaidiane katika hilo, tuzingatie ili sasa hizi pesa wananchi wanazozitoa basi ziende zikafanye kazi kwa thamani iliyokusudiwa.